Maana yake ule mwili unakufa, alafu roho inaanza kufanya kazi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sasa wengi tunatembea katika mwili, ndio maana hata tunaweza tukasema ibada, mwili unavutana na roho, maana hajakaa ndani ya. Angekaa ndani ya, maana yake mwili usingevutana, maana kinachomwambia twende ni roho, mwili unakataa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani tutoke kwenye mwili tuingie katika roho.
Amina.
Tukiingia katika roho, mwili utatii na utaheshimu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Yesu anatafuta wanafunzi ambao wanaweza wakakaa ndani. Maana yake viungo vyote vipo ndani. Haleluya. Haleluya kanisa. Viungo vyote vipo nini? Ndani. Na vikiwa ndani na vyenyewe vinazaa. Vinapozaa kuna watu wanatamani kwamba tabia ya huyu mtu natamani nijifunze kutoka kwake. Kwa nini anatamani ajifunze kutoka kwako? Kwa sababu umekaa ndani ya.
Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya. Hii vitu vingi vinatokea, mitikisiko inatokea, mtu anaweza akashindwa kuendelea kwa sababu hajakaa ndani ya. Ili uweze kuendelea lazima ukae ndani ya Yesu. Na Yesu akae ndani yako. Yesu akikamata mwili wako, wewe nafikiri kuna vitu vitakatika katika. Atakaye kuongoza ni nani? Ni Roho. Sio mwili utakuongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa turejee kwenye kitabu chetu cha Warumi. Uanze kusoma ule mstari wa 8. Warumi 8, uende mstari wa 8 ule.
Biblia inasema, wale wa ufuatao mwili
Biblia inasema wale waufuatao mwili,
hawawezi kumpendeza Mungu.
Sikiliza vizuri. Wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza nani?
Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe. Wanaofuata mwili wanaupendeza nini? Mwili. Wanaofuata roho wanapendeza nini? Roho. Wale wanaoweza katika kwenda katika roho wanampendeza Mungu. Natamani kwenye maisha yako ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nasema ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Usimpendeze mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Mungu anatafuta wale wanaoishi katika roho ndio wanauwezo kumpendeza nani? Mungu. Lakini leo tujiulize swali, tunampendeza Mungu, tunampendeza wanadamu? Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunampendeza Mungu, tunampendeza mwanadamu? Wengi ukiangalia anataka aonekane kwa sababu, amen, kwa sababu ya kwamba mfurahishe mtu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku nilisema nitakuja kufundisha tabia 10 za mtu mwenye roho ya ubinafsi. Amen.
Amen.
Zipo ni mwilini, hazipo rohoni. Kama tukimfuata Mungu pasipo kuangalia mwili, tutapokea vitu vikubwa sana katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anachokitafuta, anatafuta huu mwili uwe na sehemu ya kumpendeza Mungu, sio kumpendeza mtu, sio kumpendeza mtu fulani. No, inataka mwili wako umpendeze nani? Mungu. Ndio maana hapa nimesema lazima ukae ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yako. Maana yake viungo vyako vyote vitakuwa vimekamatwa na mtu huyu mmoja. Alafu ukikaa ndani ya Yesu utakuwa na hofu ya Yesu. Hautakuwa na hofu. Unajua wengine, labda kwa mfano, mchungaji akipiga simu, sawa? Akipiga nini? Simu. Na nasikia kwamba mimi ndo niende wapi? Ibadani. Haleluya.
Amen.
Sasa usiogope hofu ya mtu au ya mchungaji. Naelewa vizuri?
Amen.
Kwa sababu nimekupigia au ningebadilisha sauti yangu ndio ukasema mchungaji amekasirika.
Iogope sauti ya Mungu aliyekaa ndani yako. Huyo ndiye anayekwambia mimi ni sehemu kidogo sana. Haleluya. Sikiliza. Mwingine anasema mbona mchungaji anifuatilii? Mchungaji afanya nini? Hajakaa ndani ya Yesu. Kinachofanya kazi pale ni mwili. Maana wanaomtafuta Mungu wanampendeza. Waliokufa katika mwili wanampendeza nani? Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na mtu anayempenda Mungu, na kama mwili wako umekufa, lazima atakuwa na hofu tu ya kutambua umuhimu wa ibada ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka, kwa nini naongea hivi vitu? Nataka tuanze kuishi katika roho. Maana yake roho ikiwa tayari, kuna vitu vikubwa vitafanyika juu ya maisha yetu. Tunaona kama tunachelewa kwa sababu nini? Mwili. Huku chini utakuja kuziona tabia 15 za mwili zinazofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Twende, Biblia inasemaje?
Biblia inasema mstari wa 9.
Ndiyo.
Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Lakini ikiwa roho wa Mungu,
anakaa ndani yenu,
sikiliza vizuri. Lakini ikiwa Finiasi roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kumbuka tumesoma Yohana 15 mstari wa 4 mpaka 5, anasema kaeni ndani yangu. Huko anasema lakini roho wa Mungu akiwa anakaa ndani yenu anafanya nini?
hamfuati mwili.
Haleluya, sema nakataa kufuata mwili. Muangalie mwenzako, mwambie vipi? Kinachokuongoza ni nini? Haleluya. Sasa hapo usipokaa vizuri, kuna roho ya kimungu na kuna roho sio nini ya kimungu. Roho ya shetani na yenyewe ina operate. Kwa mfano, unaweza ukawa umelala, si ndio? Roho ya shetani na yenyewe ikaingia, ikaleta sauti. Ikileta sauti unaweza ukaitii pasipo kumuuliza Mungu vizuri. Hii ni sauti yako Mungu au sio sauti yako? Tunasoma Biblia, tunaangalia Biblia inasema kwamba Daudi alipokuwa ni kiongozi mfalme, anaongoza watu, na wakati anaongoza, roho ya shetani ikaja ikaingia pale kwenye kambi, ikamwambia Daudi, naomba nihesabie hawa watu nipate idadi.
Amina.
Daudi hakuelewa kama ni roho ya nani, ya shetani, isipokuwa alijua ni roho ya nani, ya Mungu. Akafanya maamuzi haraka kwa sababu ni mfalme, wacha niwahesabu watu, akawahesabu. Alipohesabu kumaliza tu hesabu, pa sauti ya Mungu inashuka ikamwambia Daudi, ni nani aliyekwambia wahesabu watu? Ni nani aliyekwambia wahesabu nini watu? Daudi akaanza kushangaa, ni mfalme, nimehesabu watu na nimejua idadi ya watu na nimempelekea majibu, nimempa. Kumbe shetani amekuja kuangalia idadi ya nini ya watu wale wanajeshi. Pale pale Mungu akasema, Daudi, nakupa adhabu kwa sababu hukutaka kuuliza au kutii. Chagua miaka 3, miaka 7 kutakuwa na njaa, miaka 7 nzige na palale na madumadu, sawa, watavamia mashamba kwa kosa la kuhesabu tu nini watu. Unachagua nini? Watu wafe au kuwe na njaa? Daudi akasema basi naomba tu kuwe na tauni. Miaka 7 watu walipata shida. Tatizo nini? Hakuongozwa na nini? Na Roho. Maana Roho anakaa ndani ya mtu, hakai nje. Natamani uongozwe na Roho kwa jina la Yesu. Natamani maisha yako uishi katika Roho kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Haleluya, watu wa Tunduma. Amen. Leo hii mimomonyoko inatokea. Kuna watu tunasikia ni sauti ya Mungu, lakini kumbe sio sauti ya nini? Unahesabu. Ukikuta sauti imekuja, tulia kwanza, muulize Mungu mara ya kwanza, atarudia tena. Muulize tena mara ya pili, atarudia tena.
Amina.
Muulize mara ya tatu, atakupa picha halisi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini unaishi katika Roho? Ni Roho Mtakatifu anayekuongoza. Biblia inasema mimi naondoka naenda, lakini Kwenye kweli yote. Alafu kuna kipande atakimega kwangu, atakileta kwenu, atanipasha habari zote. Huyo ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Natamani tuwe rohoni, tusiwe mwilini. Mwili ufe kwa jina la Yesu. Tumetumikishwa tosha na mwili. Haleluya kanisa. Sasa naomba tusome Wagalatia 5 ule mstari wa 16. Galatians 5 verse 16.